Hali hii huchochewa na kupandishwa kwa viwango vya viwanja vya mashindano ya shirikisho la soka duniani FIFA na lile la Afrika CAF. Haya ni baadhi ya mambo yanayopewa umuhimu zaidi. Usalama. FIFA limeweka viwango vya kuhakikisha usalama wa wachezaji, wafanyakazi wa uwanja, mashabiki na umma kwa ujumla. Na usalama unathaminiwa kuanzia watu na huduma za uwanjani, huduma za umma kama polisi na vikosi vya uokoaji, lakini pia ujenzi ulivyo uwanjani kwa kutazama ubora wa eneo la kuchezea. Ofisi za madaktari. Hii ni ofisi maalum ambayo inatakiwa kuwepo kwenye uwanja wowote ule inayoandaa michuano ya kimataifa. Inapaswa kuwa na vifaa maalum kwa ajili ya matibabu ya dharura kwa wachezaji pamoja na waamuzi. Taa. Utaratibu wa CAF unatakiwa kiwanja kifungwe taa aina ya Lux 1200 kuzunguka uwanja mzima utakaokuwa ukitumika kwenye michuano. Pia lazima kuwe na jenereta la dharura ambalo litaweza kufanya kazi wakati unapohitajika. Vyumba vya kubadilishia nguo. Hapa vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji na waamuzi vinapaswa kuwa na viwango vya kisasa kwa maana ya usafi na mwonekano, ikiwa ni pamoja na kuwa na vyoo vya kisasa. Vipimo vya afya. Uwanja unatakiwa kuwa na ofisi maalum kwa ajili ya kupima matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni. Ofisi hiyo inastahili kuwa karibu na vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji.